Tarehe kama ya leo kamwe haitasahaulika duniani katika safari za ndege. Ni miaka 24 sasa imepita, ikiwa ni tarehe 23 Novemba ya mwaka wa 1996. Ndege ya abiria ya Ethiopia iliyokuwa imetekwa nyara ilianguka katika fukwe za bahari ya Hindi huko nchini Komoro baada ya kuishiwa mafuta.
Look at the fuel level, we don't have enough. If you don't take us to Australia, I will blow up this plane.
Ndege hiyo ya shirika la ndege la Ethiopia aina ya Boeing 767 ilikuwa na jumla ya abiria 175. Katika hali ya kusikitisha yenye maumivu na machungu juu ya tukio hilo, abiria wapatao 125 walipoteza maisha yao pamoja na watekaji watatu. Ndege hiyo ilikuwa ikisafiri kutoka Addis Ababa kuelekea mjini Nairobi nchini Kenya. Ndege hii ya shirika la ndege la Ethiopia 961 ilikuwa ni ndege iliyopangwa kuhudumia abiria katika safari zake ikiwemo Addis Ababa, Nairobi, Brazzaville, Lagos na Abidjan. Kumbukumbu hii inatupeleka tarehe 23 Novemba ya mwaka wa 1996. Ndege hiyo aina ya Boeing 767-200ER ilitekwa nyara ikiwa inatokea Addis Ababa kwenda Nairobi na Waethiopia watatu waliotafuta hifadhi huko nchini Australia. Ndege hiyo ilitua katika bahari ya Hindi karibu na Grand Comore, visiwa vya Komoro, kutokana na kile ilichoelezwa kuwa ni kuishiwa mafuta, ikiwa na abiria 125 kati ya 175 na wafanyakazi waliokuwamo ndani ya ndege hiyo pamoja na watekaji nyara watatu walipoteza maisha yao. Ajali hiyo ilinaswa pia kwa njia ya video. Ilikuwa ni ajali ambayo inasisimua mno. Nahodha wa ndege hiyo Leul Abate mwenye umri wa miaka 42, rubani mzoefu zaidi ya masaa 11,500 ya kukimbia pamoja na masaa 4,067 katika Boeing 757 na 767, ndiye alikuwa rubani mkuu. Afisa wa kwanza kwenye ndege hiyo alikuwa ni Yonas Mekuria mwenye umri wa miaka 34, ambaye yeye alikuwa amesafiri kwa zaidi ya masaa 6,500, 3,042 kati ya Boeing 757 na 767. Kabla ya ajali hiyo, Leul aliwahi kupata misukosuko ya namna hiyo katika matukio ya utekaji nyara ambapo mara mbili zilizopita alitekwa. Ya kwanza ilitokea Aprili 12 ya mwaka wa 1992 kwenye ndege aina ya ETH 574 Boeing 727-260. Watekaji nyara wawili wakiwa na mabomu mkononi walidai kupelekwa jijini Nairobi nchini Kenya na kuendelea kwenda Canada. Baada ya kusimama kwa saa 5 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, watekaji nyara hao walijisalimisha. Tukio la pili lilitokea mnamo Machi 17 ya mwaka wa 1995 akiwa anaruka na ndege aina ya Boeing 737-260. Lakini katika tukio hili watekaji nyara watano walidai kupelekwa nchini Libya na ndege hiyo ilielekezwa El Obeid huko nchini Sudan. Hapo watekaji nyara walibadilisha mawazo na badala yake walitaka safari iendelee. Walakini mamlaka za Sudan ilikataa kata kata kujaza mafuta ndege hiyo, na baada ya masaa kadhaa ya kusimama watekaji nyara hao walijisalimisha. Katika visa vyote hivi viwili, ndege hizo zilitua salama bila ya mtu yeyote kujeruhiwa ama kuuawa. Ndege hii aina ya Boeing 767 ambayo ilikuwa na abiria 175 ilikuwa ni karibu kuishiwa mafuta ilipokaribia kisiwa cha Komoro. Lakini watekaji nyara waliendelea kupuuza maonyo ya nahodha asijue la kufanya. Captain Leul alianza kuzunguka eneo hilo akitarajia kutua katika uwanja wa ndege mkuu wa Komoro. Hii ilimlazimisha Leul kutua chini katika maeneo ambayo hayakuwa salama. Injini ya kulia iliwaka moto kwa nje. Mtekaji nyara mmoja alitoka kutoka katika moja ya sehemu kwenye ndege hiyo kwa haraka sana ili kuzungumza na watekaji nyara wengine. Na hapo ndipo Captain Leul alichukua fursa hiyo kutumia mfumo wa anwani ya umma ya ndege na kutoa tangazo lifuatalo: Mabibi na mabwana, huyu ni rubani wenu. Tumeishiwa mafuta na tumepoteza injini moja kwa wakati huu, na tunatarajia kutua kwa hali ya ajali.
Na ndiyo tu nisemayo kwa sasa. Tayari tumepoteza injini moja na naomba abiria wote kuwa na tahadhari kwa watekaji. Baada ya kusikia hilo, mtekaji mkuu alirudi kwenye chumba cha kulala na kupiga kipaza sauti cha Captain Leul.
Quality control. Oh, I'm killing you. I'm already dead because I'm flying a plane without power.
Muda mfupi baadaye, injini ya kushoto nayo iliwaka moto kwa nje na kuwalazimisha wale watekaji wateleze. Kirekodi cha sauti cha cockpit yani CVR kisha ilirekodi yafuatayo. Maneno ya chini yalizungumzwa kwa Kiamharic, wakati maneno yaliyochapishwa kwa herufi kubwa yalizungumza kwa Kiingereza. Captain Leul: kwa sababu ya jukumu langu, angalau abiria lazima wajue hali hiyo. Mtekaji nyara naye akasema, shuka uongeze kasi zaidi. Captain Leul akasema, haina tofauti yoyote. Tafadhali, vivyo hivyo, tutafika. Kwa vile ni wewe, nilidhani hakuna haja kwa abiria. Mwisho wa kurekodi. Mazungumzo ya Captain Leul yalikatika wakati CVR na Flight Data Record yani FDR zote mbili ziliacha kurekodi wakati huo, kwa sababu injini zote mbili tayari zilikuwa zimeshawaka moto. Katika hali kama hiyo, Captain Leul alijaribu kutua kwa dharura katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Prince Said Ibrahim huko Grand Comore, lakini mapigano na watekaji nyara dakika za mwisho yalimfanya apoteze mwelekeo wake wa kuona na kumfanya ashindwe kupata uwanja huo. Wakati bado anapigana na watekaji nyara hao, alijaribu kuzamisha ndege hiyo katika maji ya kina kirefu ya yadi 500, yaani kilomita 460 kwa futi 1500 kutoka eneo lililofahamika kwa jina la Legalawa Beach Hotel karibu na Mesamel mwisho wa kaskazini mwa kisiwa cha Grand Comore. Alijaribu kutua sababu ya mawimbi badala ya kupingana nayo kwa juhudi za kutuliza ili aweze kutua. Siku kama ya leo miaka 24 iliyopita, yani tarehe 23 Novemba ya mwaka wa 1996, ndege ya abiria ya Ethiopia iliyokuwa imetekwa nyara ilianguka katika fukwe ya bahari ya Hindi huko nchini Komoro baada ya kuishiwa mafuta.